Ya madini.
Ninaomba niwaombe sana wahitimu wote walioko hapa walau wajipe dakika chache wanisikilize na wawasikilize wote watakaokuja hapa, kwa sababu yale watakayoyasema pengine yanaweza kuwa na msaada ama kuongezea kitu fulani katika maisha yao. Na kwa msingi huo, ninaomba nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kukusanyika hapa leo, na kwa kweli kusanyiko hili kubwa ambalo umelitangaza wewe mwenyewe kuwa mkutano wa mahafali ya 15 ya chuo kikuu ni jambo ambalo tunamshukuru sana Mungu. Aidha, naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa mwenyekiti wa baraza la chuo ambaye ametoka kuzungumza hapa na kunialika kuzungumza, lakini mshukuru sana Mheshimiwa Abdurrahman Omar Kinana, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ambaye mwanzo mlimwalika aje kujumuika pamoja nanyi, lakini kutokana na shughuli nyingine ameamua kuniagiza mimi nije kumwakilisha. Ninawashukuru sana kwa heshima hii ya kunipa na kunikutanisha tena na familia ya chuo kikuu hiki ambacho mimi ni zao lake. Labda kwa wale ambao hawafahamu, mimi ni mhitimu wa chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino, na wakati nikiwa chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino nilibahatika kuwa rais wa serikali ya wanafunzi. Wakati huo tulikuwa na umoja unaitwa SUSAUTI. Vyuo vyote vya kanisa Katoliki hapa nchini tulikuwa na umoja wake, na mimi nilibahatika kuwa rais wa umoja huo. Kwa hiyo hapa Ruaha nilikuwa kiongozi wenu, maana usipojipigia debe hutapigiwa kabisa. Mheshimiwa Makamu Mkuu wa Chuo, naomba niwaletee salamu nyingi sana kutoka kwa Mheshimiwa Rais, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Anafahamu mna mkutano huu mkubwa wa kutunuku shahada mbalimbali kwenye chuo chenu. Ameniambia niwaambieni yuko pamoja nanyi na serikali yake itaendelea kuyasikiliza yale yote ambayo umeyaeleza ili tuweze kutatua hizo changamoto zilizoko. Mheshimiwa Makamu Mkuu wa Chuo, kama tulivyoelezwa katika hotuba ya Makamu Mkuu wa Chuo na ile ya mwenyekiti wa baraza la chuo, haya ni mahafali ya 15 ambayo yanakusudia kutunuku pamoja na mambo mengine wahitimu 1124 ambao watahitimu leo. Narudia tena kuambieni wahitimu wote ambao mko hapa leo kwamba serikali inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan inatambua mchango wa chuo kikuu hiki katika kutoa elimu kwa Watanzania katika ngazi mbalimbali, na kuanzishwa kwa chuo hiki ni jambo ambalo serikali inajivunia sana. Chuo hiki kinawanufaisha Watanzania wengi na serikali kwa ujumla. Kupitia chuo hiki nchi imepata wahitimu na wasomi wenye ari na nguvu kubwa ya kulitumikia taifa letu kwa weledi na kuchangia katika maendeleo ya nchi yetu, hususan kwenye sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya sheria, afya, elimu, biashara na tehama. Ni imani yangu kuwa wahitimu wa chuo hiki watatoka wameiva, wenye uadilifu na uweledi mkubwa wa hali ya juu na watu wa kuigwa katika jamii yetu katika kulitumikia taifa letu. Naomba nitoe wito kwa wahitimu wote kwamba mnatarajiwa na taifa letu na chuo chetu, lakini na wale ambao wametoa mchango wao kwenu ninyi kufika hapa, kuwa mtakuwa waadilifu, wenye weledi mkubwa, wabunifu, watu wasiokaa na kulalamika, bali watu wenye kutafuta suluhu kwenye matatizo yanayowakabili. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, pamoja na changamoto za kifedha ambazo zimekuwa mkipitia, ninaomba uniruhusu nitambue maendeleo ambayo chuo hiki kimepiga kama ambavyo kimeelezwa kwenye hotuba za viongozi. Kwanza niwapongeze sana kwa kuendelea na ujenzi wa jengo, yani Science Park, ili kuweza kupata nyongeza ya vyumba vya madarasa, maabara, ofisi mbalimbali na kuwa kituo cha afya. Nimefurahi pia kusikia kuwa jengo hilo tayari wanafunzi wa afya wameanza kunufaika kwa matumizi mbalimbali ya maabara za afya. Najua changamoto mnayopitia ya upatikanaji wa fedha kwa ajili ya ukamilishaji wa ujenzi. Nina imani wadau pamoja na serikali itakuwa pamoja nanyi kuhakikisha kwamba jambo hilo linatatuliwa kwa haraka. Sambamba na hilo, nimefurahi kusikia kuwa mko katika mchakato wa kuanzisha programu ya uuguzi, yani nursing and midwifery, na utabibu, yani clinical medicine. Nimesikia katika hotuba vile vile kuwa kuna ujenzi unaoendelea ili kuweza kufikia adhima hiyo. Ni matumaini yangu kuwa mtakuwa mmelisaidia taifa letu kuondoka katika tatizo kubwa la wataalamu wa huduma mbalimbali katika kuongeza wafanyakazi kwenye sekta ya afya. Muhimu ni kujiandaa kuwa na wanafunzi watakaomudu kufundisha kozi hizi za kada za afya zilizokusudiwa. Pili, niwapongeze kwa hatua ya kusimamia nguzo tatu za vyuo vikuu nchini ambazo ni kufundisha, kufanya utafiti pamoja na kutoa ushauri na huduma kwa jamii. Hawa wahitimu leo ni matunda ya kazi ya ufundishaji mzuri unaopelekea kustahili kutunukiwa shahada mtakazopewa leo. Napongeza pia jitihada zilizofanywa na wahadhiri wa chuo hiki katika kutafiti na kufanya machapisho mbalimbali na majarida ndani ya nchi. Na mimi naamini pamoja na nyie wahitimu mnaofurahi leo, walimu wenu hawa wamekuwa na furaha kubwa kwa sababu wameongeza output kwenye taifa letu. Na ndio maana wakati tuko kwenye maandamano nilikuwa naangalia wale waliokuwa wana dance na kuserebuka sana walikuwa wahadhiri. Sasa najiuliza, wanafurahi nyie kuondoka au wanafurahi nyie kuhitimu? Wao watatuambia baadaye. Kutokana na mafanikio haya, Mhashamu Mkuu wa Chuo, binafsi natambua kwamba ili tuweze kufikia malengo ya kazi, mpango kazi wa taifa wa mwaka 2021-26 wenye dhima ya kujenga uchumi shindani wa viwanda na maendeleo ya watu, lazima serikali na sekta binafsi tufanye kazi kwa pamoja. Serikali itahakikisha kuwa yanajengwa mazingira mazuri kwa sekta binafsi, kikiwemo chuo hiki cha RUCU, kutekeleza malengo yake na kutoa elimu bora kwa Watanzania. Niwahakikishieni baraza lako la chuo pamoja na wewe mkuu wa chuo kuwa serikali ya Chama cha Mapinduzi itaendelea kushirikiana na vyuo binafsi kupitia bodi ya mikopo ya elimu ya juu kuhakikisha fedha na wanufaika wa mikopo unatolewa bila ubaguzi wa aina yoyote. Ikumbuke kuwa nchi yoyote iliyopiga hatua katika maendeleo ya kiuchumi, kijamii, kisiasa, sababu kubwa inayoweza kuifanya iendelee kwa hatua hizo ni kuwekeza katika elimu. Elimu ya juu ni kiini cha kutayarisha rasilimali watu inayobeba katika fani mbalimbali. Hivyo ni azma ya serikali ya awamu ya sita kuhakikisha kwamba inawaona vijana wengi wa elimu ya juu wanapata mikopo kwa kadri inavyowezekana ili waweze kusoma. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, napenda nitumie fursa hii kwa sababu sitapata nafasi nyingine kusema kwamba nawapongeza sana wale ambao mtakaotunikiwa hivi punde astashahada, shahada mbalimbali pamoja na mhitimu wetu mmoja ambaye atatunukiwa shahada ya uzamivu. Nawapongeza sana kwa juhudi kubwa mlioionyesha katika kipindi chote mlichokuwa hapa chuoni kilichowapelekea kufikia katika mahafali hii. Mnafahamu mlianza na wengine, si wote mnahitimu leo. Wako baadhi hawatafanikiwa, lakini ninyi mmefanikiwa kwa sababu mbalimbali. Lakini sote kwa pamoja tumshukuru Mwenyezi Mungu aliyewapeni kibali cha kufanikiwa kufikia hatua hii. Wakati mkisherekea, naomba nichukue nafasi hii niwashukuru sana wazazi wenu, wale ambao wamewapa kibali cha kuja kusoma hapa. Wale mlioolewa, niwashukuru sana waume zenu waliowaruhusu mje hapa kwa ajili ya kusoma. Wale mliooa, niwashukuru sana wake zenu walioamua kubaki nyumbani na watoto na kuacha mje hapa kujiongezea elimu. Na wale mlio kazini, niwashukuru sana waajiri wenu waliowapeni ruhusa ya kuja hapa kwa ajili ya kusoma. Nataka niwaambieni wale mlioko kazini, wale mlioolewa na wale mliooa, kwamba wanawatarajia wale mliowaacha nyumbani, mtakaporudi kutakuwa na tofauti. Tofauti yenyewe itakuwa ni tofauti chanya. Kuna shida ya wahitimu wengi, akipewa ruhusa ya kuja kusoma akapata shahada yake ya uzamili ama ya uzamivu, akirudi kazini anakuja na kitu kinachoitwa ulevi wa taaluma. Anaona wengine hawafai wala hawana uwezo, na badala ya kufanya kazi yake kwa ajili ya kuonyesha umahiri aliyoupata, anatumia muda mwingi kuonyesha kuwa ninyi hamkusoma kama mimi. Na kila kikao kitakachokaa utamwona yeye hanyoshi mkono, anasema nawasikiliza tu kwa sababu nafahamu hawajui. Na atakachokisema anatamani wote wakikubali kwa sababu ana masters. Niwaombe wale mliohitimu na hasa ambao mmetoka kazini, nendeni mkakutane na wenzenu mliowaacha makazini. Nendeni mkawaonyeshe kuwa elimu mlioipata ina ubora na hivyo kuwasababisha wengine watamani kusoma kama ninyi mlivyosoma. Nendeni mkawaunganishe wale mliowaacha makazini, msiende kuwagawanya kwa sababu tu eti wewe umesoma kuliko wao. Na nataka nimalizie wale mtakaoajiriwa na wale ambao mtajiajiri wenyewe. Nataka niwahakikishieni kwamba dunia tulionayo imejaa ushindani. Wale wanaokaa na kulalamika watachukua nafasi hiyo ya kulalamika milele, lakini wale wanaokaa na kutafuta suluhu ya matatizo yao, wale Ndio watakaofanikiwa. Mtambue tuna dunia ya ushindani ambayo watu wote wanataka kufanikiwa. Nendeni mkapambane mfanikiwe. Nataka niwatie moyo kwamba fursa zilizowekwa kwenye nchi yetu ziko sawa kwa wote. Hakuna tena utaratibu wa kuamini mpaka uwe na mtu ndio ufike mahali fulani. Wewe unahitaji kufika mahali fulani ili watu wakuone.
Wizara ya Madini.